Viongozi wetu wa serikali, viongozi wetu wa chama, viongozi wetu wa mpira wa miguu, mliyasimamia mashindano haya. Mwenyezi Mungu awalipeni kila la heri. Lakini niwapongeze, huwa hawapongezwagi mara nyingi, na kwenye zawadi sidhani kama wamewekwa watu hawa wanahabari. Wanahabari wanasaulika sana, wameweza kuhabarisha ni nini kinachotokea wilaya Hai nchini Tanzania. Na nadhani ni wilaya ya kwanza nchini Tanzania kuwa na mashindano mengi ambayo yalikuwa na shamra shamra kama haya. Waandishi wa habari, hongereni sana, na msiondoke mpaka niwapeni zawadi zenu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sababu ya muda niseme machache. Pamoja na zawadi nyingi ambazo tulisema tutazitoa, waandaaji walikuwa wameandaa mbuzi, lakini nikasema mbuzi hatoshi, ndio maana nikaandaa kombe ambalo litachukuliwa na timu itakayokuwa bingwa. By default mgeni rasmi, Msamadi ndio nyumbani kwangu. Na katika watu wa mwanzo kujenga Msamadi nilikuwa mimi, na nashukuru Mungu amenipa mtaa pia. Lakini zawadi ya pili ni kwa timu bora. Timu iliyokuwa bora watachukua kikombe, lakini timu yenye nidhamu bora watachukua kikombe. Mchezaji bora atachukua medani na golikipa bora atachukua medani na fedha. Watu walikuwa wanasema si kweli, na watu wengi walikuwa wanafikiri ni ndandanda. Nilisema timu itakayokuwa bingwa nitawapeleka Zanzibar kwa mapumziko mafupi. Mheshimiwa mgeni rasmi, hilo nitalitekeleza. Na tayari Zanzibar tumeshaandaa timu ambayo watacheza nayo pre-season. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, ambacho napenda kushauri wilaya Hai, kikubwa ambacho napenda kukishauri, umoja, mshikamano, kuhurumiana na kuvumiliana. Hili ndilo jambo litakaloweza kuifanya wilaya ya Hai kwenda mbele. Fitna, hasadi havitaweza kutusaidia sisi kwenda mbele. Hawa vijana wanatakiwa waende kucheza soka za kulipwa. Uwezo tunao, fedha tunazo, na vijana wapo. Kitu cha msingi, mheshimiwa mgeni rasmi, kamati ya mpira wa miguu wilaya Hai, viongozi wa kiserikali na wa kichama wakae na kuwa kitu kimoja ili kuvutia wawekezaji wengine kuja kuwekeza wilaya Hai. Nilikuwa kwenye wakati mgumu sana wakati mashindano haya yakiendelea, lakini nilijizuia. Nataka wilaya Hai, mheshimiwa mgeni rasmi, hata ndani ya wiki moja kwenye vyombo vya habari watu waje kuchukua habari wilaya Hai, ndio itakuwa chachu ya kuwatangaza vijana wetu. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, nitambue uwepo pia wa viongozi mbalimbali kwa sababu ya muda. Lakini pia niwashukuruni wote mliohudhuria hapa. Kule namuona mwenyekiti wa UW2 mashallah, naye amehudhuria hapa. Wapo viongozi wa dini, wapo viongozi madiwani mbalimbali. Lakini nisipolisema hili, mimi sina unafiki. Nisipolisema hili hapo nyuma, mgeni rasmi, kwa sababu wewe ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, niliwapa madiwani wa wilaya ya Hai wote wanafunzi, kila diwani alete wanafunzi watano, nikawafadhili kusoma udaktari, hawakuleta. Nilipata mwanafunzi mmoja kutoka kata ya Narumu. Narudia tena, sisi tuna vyuo vya afya Tanzania na tuna marafiki wengi. Ili kuendeleza michezo na afya na elimu, tutumie hizi fursa Mwenyezi Mungu alizotujalia. Kila diwani akileta vijana watatu wakaenda kufundisha udaktari kwa mwaka mmoja, kwa kata 17, una madaktari wangapi watakaozisaidia wilaya yetu? Hizi fursa za michezo pia zitumike kuendeleza wilaya yetu kiafya, kielimu.
Sema baba, sema baba.
Lakini Lakini nisiwe mwizi wa fadhila na nikawa mimi nimekupokonya nafasi yako ya kuwa mgeni rasmi, niseme machache tu yanatosha, lakini mashindano yataendelea. Next time tutayaboresha. Mgeni rasmi, CCM ina uwanja pale mzuri. Ule uwanja ukipata muhisani ukatengenezwa vizuri, ule uwanja utatumika kuchezea mashindano makubwa na itainua kipato cha wilaya na chama. Tupo tayari kukusaidia, tupo tayari kuisaidia Chama cha Mapinduzi, tupo tayari kumsaidia rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini tupo tayari kuwasaidia wananchi. Kwa hayo machache, asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.